Inajiri huku tume inayochunguza utendakazi wa maafisa wa polisi ya IPOA sasa ikisema inachunguza zaidi ya kesi 100 za watu waliopotea kwa njia tatanishi, huku nyingine 25 zikichunguzwa kufuatia miili iliyopatikana mto Yala tangu mwaka jana. Mwenyekiti wa tume hiyo ya IPOA Ann Makori anasema wanachunguza baadhi ya visa vinavyodaiwa kutekelezwa na maafisa wa kitengo cha idara ya uchunguzi wa jinai cha SSU kilichovunjiliwa mbali na Rais William Ruto. Makori kwenye kikao na wanahabari ameahidi kuwa IPOA inafanya juhudi na kesi nyingine mbele yake, akisema kuwa hakuna kifo kinachodaiwa kutekelezwa na polisi kitakachokosa kuchukuliwa hatua.
IPOA is further keenly investigating NPS action and or inaction following numerous complaints received of enforced disappearances, abductions, and murders. The following are some of the cases IPOA is investigating to establish police involvement. 1. In January 2022, the authority launched investigations into the incidents in which 25 dead bodies were recovered from River Yala in Siaya County on diverse dates. Having attended all the postmortem examinations, the general emerging trend as cause of death was determined as: out of these bodies, 12 had head injuries, 2 abdominal and chest injuries, 1 drowning, 1 had a head and chest injury, 3 strangulations, and 1 peritonitis. The cause of death for 5 cases was undetermined. Status of these cases: preliminary investigations point out that the nature of injuries sustained or cause of death point to same or similar perpetrators. DNA profiling is also ongoing.